Njia ngumu, njia ngumu, sio masihara yanayonifika mazito, ni zaidi ya kujitoa kafara. Mbona kama nimepotea njia ama nimekosea? Mbona siko nilikokusudia ama nimepotea?
Ee Mungu Baba, naomba niongoze niweze kumsaidia mke wangu, ingawa madaktari wanasema tatizo alilokuwa nalo halina tiba, lakini naamini wewe hujawahi kushindwa na chochote kile. Tafadhali naomba unipe njia ya kuweza kumsaidia mke wangu.
Pole sana. Najua unaumia sana kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao mke wako, lakini mimi nina njia, nitapokupatia utarudisha uzima wa mke wako.
Sijakuelewa vizuri. Ina maana unamaanisha kwamba una njia unaweza ukanipa nikaweza kurejesha uzima wa mke wangu? Hebu niambie basi ni njia gani hiyo, ili nijue nafanyaje kurejesha uzima wa mke wangu.
Kuna kitabu kimeshuka enzi za manabii. Kitabu hiko kinaweza kuponya jeraha, kurejesha au kuteketeza kitu chochote hapo ulimwenguni.
Kitabu? Sasa hicho kitabu kinahusiana vipi na matatizo ya mke wangu? Mimi nimekuomba unielekeze hiyo njia inaweza kurejesha uzima wa mke wangu, unaniambia masuala ya kitabu. Kitabu cha nini sasa wewe?
Mwana wangu, kitabu hiko ndio kina uwezo wa kurejesha uhai au uzima wa mke wako, na kitabu hiko kipo hapa hapa katika makaburi ya watu waliotukuka, na ukifika hapo utaona kaburi moja lipo tofauti na makaburi mengine. Ukifika hapo kwenye ile kaburi, lielezee shida zako, litakusaidia. Lakini
Sijui kantafika, sijui kantapona. Haya mapito ninayopita, hivi ni kweli nitaiona njia? Ee Mungu nionyeshe kama kuna njia nyingine, mbona hii ni ngumu.
Tara, mbona siku hizi umebadilika sana? Umekuwa mtu ambaye uthamini upendo wetu kabisa. Yaani unafika stage hata nyumbani kwangu kwenyewe ufiki. Na unajua kabisa kuwa mimi siwezi bila wewe, na tumepanga vitu vingi sana vya kufanya katika maisha yetu, lakini ghafla tu umeniacha ufanye chochote kinachonihusu mimi. Hivi nimekukosea wapi? Labda niambie, huenda nikajirekebisha.
Dusa, hakuna chochote ulichonikosea, ila kuna sababu zinazonifanya nashindwa kuja kwako.
Ni sababu gani ambayo inafanya sisi kuweza kuharibu mapenzi yetu?
Kuna jambo haulifahamu, ila acha tu nikwambie. Mtawala ametoa tamko, ananihitaji mimi niende kuwa mke wake wa tatu, na kama unavyojua mtawala akisema chochote kile, jibu ni ndio.
Tara!
Nimeambiwa kuwa hamjampata.
Tawala, ni kweli tulifika mpaka eneo alilojificha, lakini ghafla tukasikia kelele za uchungu, ikabidi haraka tukimbie mpaka eneo la tukio, kwa sababu tulitambua kwamba siku zake za kujifungua zishafika. Lakini cha ajabu hatukukuta mama wala mtoto, tulikuta damu tu.
Mnaweza mkaniambia ni uzembe gani uliopitia mpaka mtu ametoroka?
Tawala, hata sisi hili swali tunajiuliza, kwa sababu hata wewe sio muda wako kuamka sasa hivi.
Tawala mdogo wangu, hivi ni mara ngapi nimekwambia usiende kuonana na Dusa? Lakini mbona uelewi? Mbona unisikii? Unataka niongee na nini? Na unajua kabisa unapoenda kuonana na Dusa, mtawala akija kujua ni hatari kwake na kwetu sisi pia. Hivi dada yangu, wewe uzingatie. Kumbuka yeye ni mtawala hapa na sheria yake lazima ifuate. Endapo ukapinga ni hatari kwetu. Ina maana wewe ulijui?
Kaka Jala, mimi sijaenda kwa nia mbaya, nimeenda tu kwa ajili ya kumwelewesha, kwa sababu hata wewe unajua mimi na yule tunapendana sana, na unajua sio rahisi mimi kumwacha bila kumwelezea sababu. Alafu kaka Jala, mimi sijaafiki kabisa kwenda kuwa mke wa mtawala.
Nisikilize nikwambie wewe, sheria yake na maamuzi yake lazima yafuate. Take usitake, utaolewa.
Ni zaidi ya mateso ninayoyaona. Hivi kweli Mungu upo na unayaona haya? Oh, oh, oh. Ae, ae, au, ah. Njia ngumu, njia ngumu.
Pole sana mke wangu, najua ni maumivu makali sana unayopitia, lakini hatuna jinsi, itabidi uvumilie. Na vilevile nikupe moyo mke wangu, ingawa madokta wamesema ni vigumu sana kuweza kupona kwa tatizo uliokuwa nalo, lakini mimi naamini Mungu yupo na yeye hajawahi kushindwa na chochote, na ndio maana sichoki kila siku kujaribu kuhangaika kurejesha uzima wako mke wangu, na imani ipo siku nitafanikisha hilo.
Ni kweli unachozungumza mume wangu, lakini sio rahisi kama unavyodhania, kwa sababu haya maradhi ni Mungu ndio huyo huyo aliyetuumbia. Hivyo basi natakiwa kukubali na matokeo, kusubiri muda wangu pia tukafikia.
Mke wangu, unapozungumza hivyo unanichanganya, kwa sababu wewe unadhani utakapotoweka mimi nitaanzaje kuishi bila wewe? Labda nikutoe mashaka mke wangu, mimi jana kuna mtu nimekutana naye na amejaribu kuzungumzia kitabu ambacho anadai hicho kitabu kina uwezo wa kurejesha uzima wako endapo mimi nitakipata, ingawa sifahamu kama kitabu hicho ni cha heri au ama ni kibaya kwa upande wetu, lakini itabidi nifanye juu chini nikitafute hicho kitabu ili niweze kurejesha uzima wako mke wangu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi juu ya hilo mke wangu, mimi nipo Napambana kwa sababu yako.
Sijui kantafika, sijui kantapona. Haya mapito ninayopita, hivi ni kweli nitaiona njia? Ee Mungu nionyeshe kama kuna njia nyingine, mbona hii ni ngumu.
Kwa maelekezo aliyopewa, bila shaka kaburi husika ni hii. Nimekuja hapa, nimeambiwa kuwa nikifika hapa ndipo mahali sahihi na kuweza kupata msaada wa matatizo niliyokuwa nayo. Tatizo nilokuwa nalo mimi, mke wangu ni mgonjwa sana, na matatizo aliyokuwa nayo sio rahisi kupona, lakini kwa maelezo ya mtu aliyenielekeza mimi kufika hapa, ameniambia hapa naweza nikapata kitabu kinachoweza kurudisha uzima wa mke wangu. Nimekuja hapa, tafadhali nahitaji msaada, kama kuna uwezekano wa kupata huo msaada.
Ndiyo, naweza kukusaidia, sababu hiyo ndio kazi yangu, kuponya, kuteketeza ama kurejesha nafsi yoyote hapa ulimwenguni. Lakini kabla ya mimi kukusaidia, kuna watu nao wanahitaji msaada wako, na wewe ndio mtu pekee wa kuwasaidia. Je, nitapokusaidia mimi na wewe utakuwa tayari kuwasaidia?
Ndiyo, kutokana na hitaji uzima wa mke wangu, nipo tayari kufanya chochote kile, ili mradi tu nirudishe uzima wa mke wangu. Tafadhali naomba unisaidie.
Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi uko tayari kuanza kuwasaidia?
Ndiyo, nipo tayari kuwasaidia.
Hivi kweli Mungu upo na unayaona haya? Oh, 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 eh, eh, ah, ah. Njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu.